Jina la Joshua. So yenye mimi nitaongea ni siwezi penda wadada yetu mbele hapa na nyinyi mwanguke ama kesho. Kitu banaita proud. Sijui kama mu Kiswahili tunaweza isema
Kiburi, kujiinua.
Kama ni fier, majivuno moya hivi. So kitu ningependa nikwambie ya kwanza, wadada yetu mnapashwa yua mwili inachokaka. Mwili inachokaka, hata ukuwe na taille zaye hautazeeka nazo. Hata ukuwe na bwekunda yaye hautazeeka nayo. Hata ukuwe sijui njo nani Rihanna, nani, hautazeeka nayo. So ya mingi naangushaka badada yetu, unajikuta unajiangalia hata kama kunaendana wasio, unaingia mkioo unajiona wewe ndio wewe, panda shuka, leo wanakusuka hata wanaume 10 usiku, lakini unaona ushatobola maisha. So yenye mimi ningependa niwaambie ke haiko kusupiwa sana ndio kusema ke wewe ndio kama unatobola maisha wala wewe ndio wa special kushinda wengine. Banasemaka cheap nani, cheap products they attract more customers. Maana biashara ya bei chini ndio kila mtu anaendaka hako, haimaanishi wewe ndio hatari, no. Unasikia bombo yenye haifungiwi ndio inayalaka kwa mainzima.
Mabunyengele.
So yenye ningesema pale ni tupunguze proud, cause mwili inachokaka, na tuache kiburi. Mwanaume akikusupa haiko ndio kusema anakosa kazi. Hapana, tuko na makazi kwa wanamuiba mabulo wanatumikaka. So kukusupa haimaanishi ke tunaikalaka mkitanda kulala, no, tuko na makazi na tunatumikaka. So nilisikia dada yetu mingi anasema sijui tulamuke, tuende tutumike, tufaye, no. Garçon kukusupa yamaanisha mkichwa wake mko tu mapenzi, hapana. Cause ni kwanza tuliumbiwaka tukavikuta na tutaviacha. Cause kila mtu iko na feelings mdunia, na siwezi ona fille mwenye mimi napenda nisishindwe kumwambia no. Ile nao haiko bwanaume. Bendera yangu itakuwa iko wapi sa mwanaume? Mbona si ni swali? Drapeau yangu sa mwanaume itakuwa iko wapi? Ni kwa vitu ya ma 20 combien, sina hata wa kumwambia chérie biko hapa. Ile nao ni kuonesha udhaifu. Ifo bayue ke mwanaume kuna nguvu za kiume, nguvu zote mbili.
Hmm? Kuwa wazi, kuwa wazi.
Mwanaume ifo nguvu zote mbili.
Njoo ya aina ya kuwa wazi.
Mwanaume ni nguvu ya kazi na nguvu ya kiume. Sijui kama mnanielewa.
Kuwa clair zaidi.
Nguvu ya pili ni ile ya ifo kuna chérie ni deni. Ifo kuna chérie. Simaanishi munjia mbaya, lakini ile ni droit ya maisha. Cause na Mungu yeye peke alionaka si vema Adamu akuwe ye peke mu jardin d'Eden. Mungu haiko buru. Ya, haiko kumbavu mwalionaka Adamu asikuwe peke yake. Adamu hakukwaka na kazi mushamba ya Edeni. Si ni kweli? Adamu hakukwaka na kazi. Kazi gani?
Bustani.
Hakuna. Adamu kazi yake ilikuwa ni kulala, kulamuka, anachuma matunda ya kupale, anakula. So hivi ya makazi nini ni monde njo sha changer. Mais zamani ilikuwa ni kulamuka, unaenda mkashamba kapembeni unakula matunda na maisha inaendelea. Mais kwa bibi iko pale. So nikizani mapenzi ni droit iko faveur ile ndio ningesema. So ile ni mafupi nilikuwa nayo. Asante sana.
Merci beaucoup.